Nasema ati watu wasiende State House kukula. Sawa? Hiyo sehemu yote, I don't know how many acres is State House. Kwani hiyo tulijengea tu Ruto na bibi yake peke yao na watoto wao? I don't think it is right. I don't think it is right for a president to stay at State House for 5 years. Wale wanatupea simu ama wanatuuzia simu. Ukienda duka ununue simu. The bulk of hizi simu zinatoka nje. Zinanunuliwa nje, zinaletwa hapa, zinakuwa imported. When you import the phone, nimesikia hata leo asubuhi nimepitia kwa shop, wameniambia simu inatoka Eldoret. Ikifika pale wanatoshwa ushuru. Kwanza kuna ushuru inaitwa import duty. Import duty saa hii ni 25%. So ile simu inaingia, bei ya kuleta hiyo simu unaweka 25%, unalipa ushuru. Ya pili unalipa excise duty 10%. Ya tatu unalipa value added tax VAT 16%. Ya nne unalipa kitu ile tunaita import declaration fee 2.5%. Alafu ya mwisho ni railway development levy 2%. Ukisanya hizo zote, ukiongeza hizo zote ni 55.5%. Sasa kama simu ilikuwa 100,000, you have to add 55,500 onto it ikuwe 155 before you even bring it to Nairobi. Now mtu ananunua simu kama hiyo, ananunua kama wholesaler, analipa hiyo tax saa hizo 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 simu zinaletwa, analeta kwa shop yake, inachukua hata miezi 3 kabla hiyo simu haijauzwa, yeye alishalipa ushuru. Sasa tunasema ni haja gani kufanya hivi, ku stress watu namna hiyo? Wacha huyu mtu aende Eldoret anunue simu as wholesale at the cost without any tax. You don't pay VAT, you don't pay hizo hizo vitu zote. Ulete kwa shop yako hapa Nairobi, ikae miezi hiyo 3. Siku ile utapata mteja MBADI amekuja kwa shop yako kununua hiyo simu na ana activate, that is what we call activation, anataka kutumia. Sasa hapo ndio ushuru ikatwe, na inakatwa mara moja na ni ushuru moja, ikuwe 25% excise duty. Tutoe hizi zingine zote. Sasa ukifanya hivyo, mtu mwingine anasoma kwa haraka, anasema excise duty inaongezeka kutoka 10 mpaka 25%. Hawaambii as we move into 25% there are others tunatoa. Tunatoa VAT, tunatoa customs duty, tunatoa import declaration fee, tunatoa railway development levy. So tunatoa hizi zingine nne yote tunatupa na tunaweka ushuru moja ya simu ya 25% na inalipwa tu wakati unanunua simu kutumia, si kuuza tena. Kama unaenda kuuza, no ushuru mpaka siku ile unataka kutumia simu. Sasa mtu anasema ati hiyo ni mbaya. Sasa sijui, and you know, nyinyi ndio mnatuambia we simplify tax, si ndio? Mnataka tu simplify tax. Tukijaribu kusimplify, mnasema anataka kuongeza ushuru. Sasa sisi kama serikali tutafanya namna gani? Hii siasa imeingia hii nchi, inaharibu nchi yetu. Hata kitu mzuri, hata mkiambiwa mpewe chakula, mtasema hiyo chakula inatoka wapi? Umeweka simu, umeweka sumu kwa chakula ama ni chakula mzuri? Tafadhali tuanze kuamini Wakenya wengine na tuache propaganda. Oh, sorry, I'm a bit dragging behind, but I wanted to. Now, budget deficit is high school. Yeye pia anaenda kuqueue na watoto wa watu wengine ambao hawawezi for help. Why should my child go for HELB loan? Why can't I educate my child? Hiyo HELB loan ikuwe ya watu wengine. Even my nephews, even my nephews. Why should the children of my brothers go and queue for help? I don't understand it. And we need to talk as a country. But I'm not saying that we should stop paying examination fees. There are people who cannot afford. We should continue paying. Finally, on that, umeniuliza, and I will not run away from it. Hii maneno ya State House. Sijui kwa nini watu wa Kenya hawataki State House. You know, you may not like the occupant of State House, but that is an institution. You cannot have a State House that looks like a ghost place. Look at even White House in America. It is being taken care of. And the president of America, Must be supported to deliver and talk to the people. I don't think it is right. I don't think it is right for a president to stay at State House for 5 years. We need a president who goes to see. Let me give you an example very quickly. Recently, mimi mwenyewe, si rais, mimi kama waziri, nilienda sehemu inaitwa Tana River. Nilipelekwa to a place where a bridge was supposed to be constructed. Two bridges. Unaona, unapata for so many years, the children who are crossing that river to go to school, they have not committed any crime. Wameenda kutafuta masomo, wana cross, wanakuliwa na mamba. They are eaten because they are using funny things to cross the river. Because someone has not seen the necessity of allocating 100 million to do a bridge. When I saw it with my eyes, I felt very bad. Unakuta wazee wanalia wakikuona wewe ndio waziri wa fedha. Wanalia juu wamepoteza watoto wao. If I did not go there, I would have not allocated that budget. If it was just brought to me here at Treasury Building that there is a bridge in Tana River, 100 million, nikasema, ah, saa hii hatuna pesa, wacha hiyo tutaangalia next month, next year. But because I went and saw myself, we managed to do that. That is what we want with leaders. Leaders watembee, si kukaa tu hapa.
Hata Ruto akuje, Ruto akuje hapa.
By the way, let me tell you, let me tell you, kwa ofisi, we have enough officers there.
Hata Ruto akuje hapa.
I have people, budget department, directors, sijui nani, wakae kwa ofisi. Mimi am a policy maker. You cannot make policy by sitting at the 14th floor. Hapa, lazima uzungumze na wananchi ndiye ujue hiyo policy inawa affect namna gani.
Ita Ruto hapa.
The President of Kenya should move out. The President of Kenya should go to Mombasa. He should go to Wajir.
Na Jeevanjee pia.
He should go everywhere to see the way he's moving. And that requires some money. Unless the only thing you should tell me, Mbadi, please don't give the State House too much money. But don't say that you don't allocate money to State House. Jameni, it is for Kenyans. You need Kenyans to go there and wajadiliane na President Ruto.
Hata si wabunge tualikwe.
Hapo hiyo ni State House ya Kenya, si State House ya mtu mmoja anaitwa President William Ruto. So I support that we allocate resources to State House, but it should be modest. It should be average. We should not be over budgeting. And by the way, I've resisted a lot of requests from State House. You just don't know. I don't go shouting in the streets saying waliitisha pesa nikakataa. Hata juzi tulisikia Ole Metito alienda bunge akicomplain. Comptroller of State House alienda bunge kulalamika. Anaambia wabunge Treasury wameallocate less money. See, that is the kind of controls you need. If I gave him all the money, angeenda bunge. Lastly, PAYE nimekubali. By the way, we have not dropped this PAYE thing. Ngoja tu, ngoja tu tumalize hii. PAYE thing hatuja drop. Sawa sawa. JB, gender-based violence and mental health, I have taken note of that. Otherwise, asanteni sana.
Tulie tu. Tutulie waziri. Tutulie haya ndio. Ndio nani waziri.
Haya, wewe wasalimiane, wasalimisheni bwana.
Wewe kunaendaje?